Moja kati ya jambo kubwa ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na hii issue ambayo ya Diamond Platnumz kuweza kufunguka kuwa yeye na bibie mrembo Zuchu ameweza kuachana, na hili bwana limepelekea moja kwa moja Juma Lokole kuweza kufunguka na kudai kwamba kwa nini Diamond ameweza kufanya maamuzi magumu kuhusiana na hicho kitu. Lakini tuliona Hadija Mzee ameweza kufunguka na kusema kwamba mimi naona ni sawa tu, kwa sababu ifike kipindi haya mambo yaishe kabisa, kwa sababu kama tunavyoona bwana mkubwa Diamond Platnumz ni mwanaume wa kumuumiza kila siku dada yetu ambaye ni Zuchu. Mimi naona ni bora tu bosi wetu alivyoweza kuachana na bibi Zuchu kidogo, walau waweze kumpa nafasi au waweze kumpa uhuru wa yeye kuweza kufanya mambo yake mengineyo kuhusiana na swala zima la mahusiano. Tuliona pia Idrisa aliweza kufunguka na kusema kwamba mimi naona ni vyema tu bibi Zuchu kuweza kuachana na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu hili jambo bwana liliweza kuwaliza sana mashabiki kutokana na mambo ambayo anayofanya bosi wetu. Mara leo utasikia ametoka na huyu, kesho ametoka na huyu. Hichi kitu sio kizuri kabisa, na tunajua kwamba wazazi wa Zuchu au familia ya Zuchu wanajua chote kinachoendelea kumhusu bwana mkubwa ambaye ni Diamond, na wanafahamu kwamba Diamond alikuwa anatoka na bibi ya Zuchu. Sasa wakisikia taarifa kwamba Diamond Platnumz leo hii ameweza kutoka na mwanamke mwingine, sasa hichi kitu bwana sio kizuri, hasa katika upande wa familia. Tuliona bibi mama Khadija Kopa naye aliweza kufunguka na kudai kwamba mtoto wake hahitaji kuchezewa, bali anachotaka ni yeye kumuoa binti yake ambaye ni Zuhura. Lakini kwa Diamond jambo lilikuwa gumu sana kama tunavyojua wasanii wetu wa sasa hivi. Lakini tukirudi kwa bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole, naye aliweza kufunguka na kusema kwamba mimi nilijua tu safari yao hii itaishia kati kabisa, kwa sababu nilijua kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume mwenye mambo mengi na Zuhura ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati, tuongee tu ule ukweli. Lakini leo hii Diamond ameweza kumwacha bibie wa watu kweupe, yani mchana kweupe. Watu wengi, kuna baadhi wameweza kufurahiwa na hili jambo, lakini kwa upande wangu sijaweza kufurahikiwa nalo, lakini nashukuru sana kuweza kuona bibi ya Zuchu ameweza kupata uhuru wake binafsi, kwa sababu hichi kitu kilikuwa kinamuelemea na kilikuwa kinamuumiza kwa upande wake. Maana hata wewe mwenyewe Idrisa, ingekuwa Hadija Mzee, ingekuwa leo hii unasikia mpenzi wako ametoka kimapenzi na mwanamke fulani, kesho unasikia huyu, kidogo lazima iweze kukuathiri kisaikolojia. Na hichi ndicho ambacho kilichoweza kutokea kwa bibi ya Zuhura. Moja kwa moja tukirudi katika upande wa comment za mashabiki, wengi wameweza kukubaliana na Juma Lokole na kumwambia kwamba wewe ni mbea, lakini leo hii umeweza kufunguka kitu kikubwa sana na cha maana, kwa sababu tuliona hapo mwanzo ulikuwa na ugomvi mkubwa na Zuhura na ilipelekea wewe kuweza kusimamishwa kufanya kazi, lakini leo hii umekuwa mmoja wapo wa wewe kuweza kumtetea bibi Zuhura. Moja kwa moja unaonesha ule upendo wa kweli ambao ulionao kwa bibi Zuhura. Na tukienda kumwangazia mshabiki mwingine ameweza kukomenti na kusema kwamba mimi naona ni vyema tu Diamond alivyoweza kumwacha bibi Zuhura kwa sababu alikuwa anampa pressure tu mtoto wa watu, kila siku mabomu hayamuishi. Bwana, hizo ndio komenti za mashabiki tofauti tofauti wakiangazia hiyo mitazamo yao ambayo wao binafsi wameweza kuitazama. Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakia wakati mwema na siku njema.